Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hali ya wasiwasi imeanza kuingia ndani ya chama cha ODM. Mambo yameanza kuchemka ndani ya Broad Based Government kwa sababu kuna habari ambazo watazamaji wangu zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kuhusiana na mpango wa William Samoei Ruto kutaka kubadilisha mawaziri wake kwa mara nyingine. Anataka kufanya cabinet reshuffle baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na hii cabinet reshuffle, watazamaji wangu, huenda kuna baadhi ya wale maminista kutoka kwenye upande wa ODM ambao wataondolewa ama washushwe ngazi, wapewe nafasi zingine ambazo hazina nguvu kama nafasi ya waziri hapa nchini Kenya. Watazamaji, kumbukeni vizuri, kabla ya Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia, Gideon Moi, mwenyekiti wa KANU, alijiunga na Broad Based Government. Alifanya handshake na William Samoei Ruto na wakakubali kufanya kazi kwa pamoja. Na kwa hivyo kama ilivyo desturi ya William Samoei Ruto, yeye ukikubali kufanya kazi na yeye ni lazima ufaidike, ni lazima utafutiwe nafasi ndani ya serikali yake. Na sasa Gideon Moi ni mmoja ya viongozi ambao wanatarajia kunufaika na hii serikali ya Kenya Kwanza. Ni nafasi gani ambazo atakuwa anazipata ndani ya Broad Based Government? Atapata nafasi za mawaziri, atapata nafasi za permanent secretaries, ama ni nafasi gani ambazo atakuwa anatengenezewa na William Samoei Ruto wakati William Samoei Ruto anapanga kufanya cabinet reshuffle? Watazamaji wangu, hii serikali ya Kenya Kwanza kufikia mahali imefikia sasa hivi chini ya utawala wa William Samoei Ruto, imekuwa na huo mtindo wa kubadilisha mawaziri. Yale maandamano ya mwaka 2024, watazamaji wangu, baada ya William Samoei Ruto kulazimika kufanya mageuzi katika baraza lake la mawaziri, huo mtindo umekuwa tu ukiendelea. Baada ya miezi 3, miezi 4, unasikia kwamba William Samoei Ruto amefanya mageuzi. Kuna yule ambaye amebadilishwa kutoka wizara fulani akapelekwa wizara nyingine. Kuna yule ambaye ametolewa kabisa kama waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo hii ni serikali ambayo, watazamaji wangu, bado haijapata wale experts ambao wanastahili kufanya kazi vile ambavyo inafaa katika zile nafasi za mawaziri ndani ya ili baraza la mawaziri la William Samoei Ruto. Ndio unaona kuna viongozi wengi ambao wamepitia kama mawaziri ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, lakini hawakuweza kufanya kazi vile ambavyo ingemfurahisha William Samoei Ruto, na kwa hivyo wakajipata wameondolewa na wengine wakaletwa. Tangu kutengenezwa kwa broad based government, watazamaji wangu, kuna mawaziri wanne kutoka kwenye upande wa ODM ambao walijitosa pale. Hiyo ilikuwa ni baada ya yale maandamano ya vijana wa Gen Z ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Na kufikia mahali imefika sasa hivi wamekuwa wakifanya kazi na William Samoei Ruto vizuri, ingawaje kuna wale ambao, watazamaji wangu, hawajakuwa wakisupport agenda ya two term. Hata kabla Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia, watazamaji wangu, kuna wale ambao walikuwa bado hawazungumzii chochote kuhusiana na two term ama kumsupport William Samoei Ruto. Achana na mambo ya 2027, kumsupport William Samoei Ruto sasa hivi ni jambo ambalo kuna baadhi ya viongozi au mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM hawajakuwa wakilizungumzia, na kuna wengine hata kabla hata hawajaingia ndani ya ili baraza la mawaziri la William Samoei Ruto walisema ya kwamba kama William Samoei Ruto hayuko tayari kukubaliana na mipango ya ODM, basi wao watajiondoa kwa sababu hawakuuliza hizo nafasi, ni William Samoei Ruto aliwatafuta. Na sasa hivyo hivyo basi huenda ikafanyika sasa hivi na William Samoei Ruto akaamua kuwabadilisha na kuwaweka viongozi ambao watafanya kazi pamoja. Kuna habari ambazo tunazipata siku ya leo, watazamaji wangu, huku tetezi na habari zikiendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vile ambavyo chama cha ODM huenda kikaathirika na e-cabinet reshuffle ambayo inatarajiwa kufanywa hivi karibuni na William Samoei Ruto ili kuendelea kupanua e broad based government baada ya mwenyekiti wa KANU Mheshimiwa Gideon Moi kujiuzulu ama kujiondoa kwenye ile senatorial race ambayo iko kule Baringo na kujiunga rasmi na broad based government na kukubali kufanya kazi na William Samoei Ruto. Ali Nur Mohamed, watazamaji wangu, kuna habari ambazo amezichapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii siku ya leo kuhusiana na e-cabinet reshuffle. Kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa sasa hivi, watazamaji wangu, ndani ya hawa mawaziri wa ODM. Hawajui ni nani ambaye ataondolewa na William Samoei Ruto endapo e-cabinet reshuffle itafanyika hivi karibuni. Kuna ili gazeti ambalo, watazamaji wangu, limeweza kuzichapisha hizi habari, linasema kwamba Talk of Town, a top official jittery over looming reshuffle. Murmurs of an impending reshuffle of top government slots is worrying a top official who recently joined government after a new political deal. The politician is reportedly unhappy that his colleague from the same region, Has been receiving repeated praise from the appointing authority, while there is none coming his way since he assumed office. His fear emanates from the reality that he could be moved from the glamorous docket to a less prestigious portfolio that could deem him political rise. The official is among politicians said to be seeking to become the political supremo of a region he comes from. So watazamaji wangu, hizi tu ni habari ambazo zinaelezea kuhusiana na cabinet reshuffle ambayo huenda ikatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na ni viongozi wagani ambao wameanza kuingiza baridi. Kuna viongozi, watazamaji wangu, ambao wanajua endapo hii cabinet reshuffle itafanyika watakuwa mstari wa mbele kuelekea nyumbani. Watazamaji wangu, kama mnakumbuka vizuri, hapo awali kabla baba hajaiaga dunia, kuna tofauti ambazo zilikuwa zimeanza kuingia kati ya huyu minister kutoka kwenye upande wa ODM Wycliffe Oparanya na serikali ya Kenya Kwanza, ambapo alikuwa ameanza kufunguliwa kesi kuhusiana na visa vya corruption ambavyo vilitendeka wakati yeye alikuwa bado gavana wa Kakamega County. Na baada ya hiyo kesi kufufuka, watazamaji wangu, ni jambo ambalo halikumfurahisha Wycliffe Oparanya. Ni kesi ambayo ilikuwa imetupiliwa mbali hapo awali, lakini ghafla ikaanza kufufuliwa tena. Anataka kufanyiwa upelelezi vile ambavyo pesa ziliweza kupotea katika serikali yake wakati alikuwa gavana kule Kakamega County. Sasa watazamaji wangu, yeye ni mmoja ya viongozi ambao wamekuwa hawako dhuru sana, yani hawajakuwa wakisupport agenda ya two term after kukubaliana kufanya kazi na William Samoei Ruto baada ya mwaka wa 2027. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini wewe mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii serikali mpya ambayo sasa William Samoei Ruto anataka kuitengeneza baada ya kuondoka kwa baba Raila Amolo Odinga. ODM itakuwa wapi? Itakuwa kwenye nafasi gani ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza? ODM itaendelea kuretain hizo nafasi za mawaziri ama ODM huenda ikapoteza baadhi ya hizo nafasi? Na ni nani ambaye, watazamaji wangu, mnaona ni nani ambaye ataondoka? Kuna Wycliffe Oparanya, kuna Ali Hassan Joho, kuna John Mbadi na kuna Opiyo Wandayi. Hao ndio mawaziri wanne, watazamaji wangu, kutoka kwenye upande wa ODM ambao wanafanya kazi sasa hivi na serikali ya Kenya Kwanza. Huku tofauti zikiendelea kuingia ndani ya ODM wenyewe, hawa viongozi hawa maminista bado hawajaonekana kuzungumzia chochote kuhusiana na mwelekeo wa ODM. Kumbuka baadhi ya hawa maminista kutoka kwenye upande wa ODM ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi kama mawaziri walikuwa wameshikilia nafasi kubwa sana, kama huyu Wycliffe Oparanya, kama Ali Hassan Joho, walikuwa deputy party leaders. Na sasa hivi kama bado wangekuwa kwenye upande wa upinzani, kama wangekuwa bado kwenye upande wa ODM, wao ndio wangepata nafasi ya kwanza kabisa kuongoza chama cha ODM. Na sasa hivi, watazamaji wangu, kuna vuta ni kuvuta ambazo zinazidi kushuhudiwa ndani ya ODM kuhusiana na ni nani ambaye atamsupport William Samoei Ruto mwaka wa 2027 na ni nani ambaye hatokuja kusimama na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Tukirudi hapa kwenye upande wa Gideon Moi, watazamaji wangu, sasa yeye ndio sasa hivi anamulikwa, ndio anaendelea kuandaliwa ni lipi ambalo atamfanyia William Samoei Ruto ndiposa aweze naye kufaidika na hii serikali ya Kenya Kwanza. Hii serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, ni nipe nikupe, kama tu vile ambavyo Raila Amolo Odinga aliingia kusupport serikali ya Kenya Kwanza, na hivyo hivyo watu wa Luo Nyanza wamekuwa wakipata maendeleo, wakafaidika na nafasi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, wakapata nafasi za mawaziri. Sasa naye huyu Gideon Moi, watazamaji wangu, ni nini ambacho unaona atakipata? Na kwa maoni yako mtazamaji, unaona Gideon Moi wakati hii reshuffle itakuwa inafanyika atapata nafasi ya mawaziri na ni nani ambaye ataenda nyumbani? Tukirudi kule Mlima Kenya pia, watazamaji wangu, mambo pia yameanza kuchemka. Kuna baadhi ya mawaziri kutoka kule Mlima Kenya pia nafasi zao sasa hivi zipo taabani, huenda wakanyang'anywa hizo nafasi na nafasi zao zikapeanwa kwa viongozi wengine. Yaani watazamaji, William Samoei Ruto sasa hivi ni kama anaendelea kujiandaa vile ambavyo watafanya cabinet reshuffle baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia na pia Gideon Moi kujiunga na Broad Based Government. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.